Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Ni ajabu kubwa. Watu wakusanyika kushusha dua na kuomba baraka kutoka kwa joka kubwa huko mkoani Geita. Habari hii imeandaliwa na mwandishi wetu Consolata Evarist kutoka Geita. Mimi ni Kelvin Nyorobi. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wananchi kutoka maeneo mbalimbali mkoani Geita wamejitokeza katika kijiji cha Kasala, kata ya Makulugusi, wilayani Chato kwa ajili ya kuomba baraka kwa nyoka mkubwa wa ajabu aina ya chatu aliyeonekana katika pori moja la kijiji hicho, huku akipeleka zawadi na sadaka kwa nyoka huyo. Nyoka huyo alionekana mapema mwezi huu kijijini humo na kudaiwa ni nyoka ambaye alishatabiliwa na wazee wa zamani, hivyo anastahili kupewa sadaka. Kwa sasa wananchi hao wameweka kambi kwenye eneo ambalo ameonekana, wakisubiri aweze kupokea sadaka zao ambazo wamempelekea. Mzee Isaka Wandiba Nyankura ni mzee wa mila, anatoka kijiji cha Mgusu. Amesema kukosekana kwa mavuno na uwepo wa magonjwa mengi ndio kichocheo kikubwa cha wao kufika hapo na kuomba kwa nyoka huyo aweze kuwasaidia.
Hatujajua, maana miaka yetu inalewalewa. Miaka yetu mara mavuno, mara hatupati mavuno. Hilo la kwanza. Pili, wagonjwa ni mengi. Magonjwa yamekuwa mengi, hayana dawa. Tuna sukari, tuna ukimwi, tuna presha, watu wana paralyze. Sasa magonjwa kama haya kuwepo, je, tufanyeje? Turudi nyuma? Tukaangalia wakurugenzi wetu wanasemaje? Kwani kuna aibu gani mtu kuomba mzimu wa kwao? Kuna aibu. Kwa kuwa maneno yetu sisi wa Afrika mengi hupotea, hayaandikwi.
Mbali na hayo, mzee Wandiba amesema kijijini hapo mwaka 1997 alitokea nyoka mkubwa wa namna hiyo na wazee walikusanyika na kumpelekea mbuzi, hali iliyosababisha kutokea kwa neema kubwa ya mvua.
Alitokea nyoka wa namna hii, wazee wakakusanyika, wakampelekea mbuzi, akachukua, na watu walipata neema kubwa sana. Mifugo ilizaa, mvua ilinyesha, wakajaza magara ya urithi mwaka 67 ambao mimi nimeingia jando. Sasa mimi nashangaa wazee wa eneo hili hawajakutana wakatengeneza kikome cha wazee, wakaita serikali labda wajaribu kusaidiana. Tunajua hivi vitu vinakaa kwenye hifadhi. Kama kimetoka kwenye hifadhi hatujui, lakini inawezekana hivi hivi ndivyo navyo vinaweza kutumiwa na Mungu kwa njia nyingine kutuletea ishara.
Filipo Lazaro ni mkazi wa kijiji hicho, anasema miaka 4 iliyopita aliwahi kutokea nyoka wa namna hiyo kijijini hapo na wananchi baadhi waliompiga na kumuua walidhurika.
Iliyopita aliwahiga kutokea nyoka kama huyu tuliyemshuhudia hii leo. Pia wakazi au wengine wa kupita tu walisubutu kumpiga yule nyoka na kumuua, lakini waliosubutu kumpiga na kumuua walishakufa wote. Ambao walimnyanyua madongo au miti kumponda wakamkosakosa walishaeuka. Kwa hiyo yawezekana na huyu nyoka akawa na maajabu labda hayo hayo.
Sanjali na hayo, baadhi ya wananchi ambao wameelezea kufika kwenye eneo hilo kwa lengo la kumuona mgeni wao wamesema haya.
Yaani kwa tumekuja kwenye hili eneo kuja kumuona mgeni wetu. Unaona? Sasa mgeni wetu tumemuona, tumemleta na mboga, hatujui sasa kama ni wa kwetu ama sio wetu.
Kama tumeleta na zawadi aina ya mbuzi na unga, sasa akishachukua na kula, tutajua mafanikio yapo ya kipato.
Yeye mpuli yako.
Bubuka bakurore, imuka bakurore, abena mura wandaki buka bakurore.
Huyo nyoka alikuwa ana mayai, mayai yenyewe ni makubwa kama ya bata.
Huyu nyoka tumemwona sasa hivi ana wiki 2. Walimuona kwa mazingira ya kutatanisha, alikuwa anabadilisha tu rangi ya kumeremeta ya nani ya nyota nyota hivi.
Tangu kutokea kwa nyoka huyo, kijiji hicho kimekuwa na wageni wengi kama wanavyobainisha wakazi wa kijiji hicho, huku mwenyekiti akikiri kutokuwepo kwa madhara kutokana na uwepo wa nyoka huyo.
Ni watu mbalimbali walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali, kimfano wengine walikuwa wanatoka Chato, wengine wametoka Geita. Kuna Wachina fulani waliwahi kuja, wakaja wakaibeba ile nyoka na kuiangalia na kupiga nayo picha. Kuna watu walitoka Shinyanga.
Uwepo wa huyu nyoka umesababisha sisi waendesha bodaboda kujipatia kipato, kwa sababu tunabeba watu mbalimbali kuwaleta kwenye sehemu hiyo, pia na kuwarudisha kwenye sehemu ya usafiri.
Na kwa uhalisia unyoka ni mpole zaidi, wakati mwingine basi kama una ujasiri unaweza ukamshika. Kwa ujumla hana madhara. Ilikuwa inamaanisha kwamba hawa nyoka walikuwa wakionekana basi wanakuwa na baraka zake kwenye maeneo ambayo amepatikana kuonekana.
Haya ni maajabu yaliyojitokeza huko mkoani Geita. Habari hii imeandaliwa na Consolata Everest kutoka huko mkoani Geita na kusomwa kwenu nami Calvin Nyorobi.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.